Rose Vincent Busiga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimeweza kufika hapa katika wilaya yetu ya Bukombe, lakini pia siko peke yangu, niko na wanawake wote wa Bukombe. Tumeweza kutembelea hospitali hii leo asubuhi. Tumetembelea wodi ya mama na mtoto, lakini pia tumetembelea wodi ya watoto njiti. Hatukuja mikono mitupu, tumekuja tukiwa na mashuka ya hospitalini, lakini tukiwa na mabeseni, tukiwa na kanga na sabuni za mche na za unga. Vitu hivi ni kuja kuwatia moyo wa mama waliojifungua, lakini na katika wodi ya watoto njiti. Lakini pia nimshukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi ambazo amezitoa katika jimbo hili la Bukombe. Hakika mama ametutendea makubwa sana sisi wana Bukombe. Tunayo shukrani kubwa sana kwa fedha nyingi alizozitoa. Sisi tunasema ya kwamba ametupa mafedha mengi mashitabalwa. Kwa hiyo fedha hizo zimeenda kuboresha hospitali hii na majengo mapya kama mnavyoyaona. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan tunampongeza kwa moyo wake wa upendo. Sisi wana Bukombe wote kwa ujumla tunamwahidi Mheshimiwa Rais ifikapo kuanzia mwaka huu 2024 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaenda kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaenda kuchukua vitongoji na vijiji vyote kuvipeleka kwenye Chama cha Mapinduzi kama ilivyo sasa hivi. Hatutapoteza kitongoji wala kijiji. Lakini pia tunamwahidi Dr. Samia Suluhu Hassan uchaguzi wa 2025 tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana sisi wana Bukombe na wana Geita kwa ujumla. Na zaidi ya zaidi, mbunge wetu wa jimbo ambaye ni mbunge wetu tunampenda sana, Dr. Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu, tunampenda sana, tunaenda kumpa kula za ndio nyingi sana, kwa sababu mbunge huyu ameendelea kuimarisha shughuli zote za hapa Bukombe, ikiwemo hospitali hii ameendelea kuisemea vizuri, ikiwemo uboreshaji wa mabarabara, ikiwemo miundombinu ya madarasa. Kwa kweli Dr. Mashaka Biteko tunakupongeza sana, hujatuacha sisi wana Bukombe, na tunaendelea kukuombea Mungu aendelee kukulinda zaidi. Na zaidi ya yote tunamwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu amtunze, na sisi tunamwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu amtunze yeye pamoja na familia yake, na tunaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tutaenda kumpa kula za kishindo.